Babangu mjinga.
Ndiyo Yusra, mjinga ni baba yako mzazi.
Naona kondomu inatoka ndani mwangu. Hebu niambie utaratibu huu umeanza lini?
Ina maana humu ndani kusifagiliwe au kuna aina uchafu unatakiwa uwe na tarehe ya kuingia na tarehe ya kutoka, eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kondomu ni uchafu unaojileta mwenyewe? Wakati ninavyojua mimi kondomu imejengwa kwa kazi moja tu. Haikujengwa kwa kazi nyingine. Na haiwezi kajileta yenyewe humu ndani alafu ikatumika.
Tatizo binadamu mnakariri. Ba Yusra mume wangu, humu ndani tunaishi na viumbe hai vingapi? Eh? Tuna panya humu, buibui, mbu. Na wote hao kila mmoja analeta uchafu wa kila aina katika kunufaisha tu matakwa yake. Sasa wewe ambacho kielewi hapo kitu gani?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi kwamba hii kondomu ametumia panya, si ndio? Panya ndo katumia hiyo kondomu au buibui au mbu? Eh? Hebu usitake kunichanganya bwana, wala usitake kuniletea habari zako. Unajua tutakuwa hapa tuelewani.
Toka hapo mimi naona hatuelewani. Wewe kama umekuja na kisirani chako, baki na kisirani chako.
Lile ni trailer tu. Subiri picha kamili uone. Maana wewe unajifanya bingwa sana wa kupenda penda ovyo. Hatima yake unapenda mpaka pasipopendeka.
Lakini Komwe, hutakiwi kuwa hivyo upande wa hukumu. Kumbuka mimi tayari nimeshakosea. Na isitoshe sera iliyopo Tanzania sasa hivi watu wanasema tunajifunza kutokana na makosa.
Wewe sio kwangu mimi. Yaani sio kwangu mimi hata kidogo. Unajua wewe hukupaswa kabisa kutudharau sisi ambao tumesherehekea vyema harusi yako. Na jambo hilo ndio inafanya jamii nzima inakudharau. Sasa haya, tumia sheria yako. Wewe si bingwa kutumia sheria? Mara o kwa mujibu wa sheria. O kwa mujibu wa sheria. Tumia sasa sheria yako.
Lakini kumbuka mimi ni binadamu vile vile.
Mimi Kobe, si ndio? Mimi Kobe nakuuliza. Hizo sasa dharau. Na dharau hizo ndo zinakufanya mpaka ndugu zako uelewani hadi leo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hiyo tabia yako ambayo inaendekeza hiyo. Usipende kuomba msaada pindi una shida tu.
Vipi tena shoga yangu?
Shoga yangu kimenuka.
Kimenuka?
Kimenuka huko shoga yangu.
Kimenuka nini?
Baba Yusra kazimia.
Ehe, cha mno nini? Mpaka kazimia.
Kanifumania mwenzio na jokeri chumbani. Nakwambia nimemwacha kazimia. Mnavyomjua yule mwanaume akiamka. Shoga yako sina uhai.
Nisubiri.
Na tamwanga tanana sangala na na sanira na na tamurana kamurana samurana tamuranda kamera. Mumeo anaitwa Madebe Lidai. Mumeo anaitwa Madebe Lidai.
Ndiyo mtaalamu, ndio jina lake hilo.
Umezaa naye mtoto mmoja wa kike. Anapenda sana kukufuatilia katika maisha yake wakati hana kipato cha kuiongoza familia.
Aswa, kweli mganga, yani kabisa ananifuatilia huyo.
Mimi ndo mganga Zilo, mganga Kitunda. Atande somba chamuyangate. Binti, sema nini unataka kifanyike kwake?
Mimi mganga kwa nataka kama itawezekana, lakini umuue tu ili mimi nibaki na mwanangu.
Unaona inatosha kumfanya hivyo eh?
Ndiyo, maana kuwa na mwanaume ambaye ana pesa ni sawa tu na kutokuwa naye kabisa.
Yanana ganga zaye tangaze kaya munane chamburia kamburie tanda songora ye anira nanara. Hawezi kufa kichawi. Ana kinga kubwa sana, hawezi kufa kichawi. Na kama tutafanya hivi, utakufa wewe au mwanao wa kike.
Hamna njia nyingine mtaalamu?
Fanya chi.
Sawa mtaalamu, hata chizi sawa tu.
Hiyo nasi utakwenda kuivunja saa 6 usiku katika njia panda. Sawa? Utakaporudi nyumbani kwako hautamkuta tena mumeo, nitakuwa nishampeperusha. Kicheko changu. Ila asubuhi na mapema takiwi kuwemo tena maeneo haya, maana ndugu atakusumbua.
Asante kabisa. Mimi naitwa Bwana Makorofindo na huyu ni mke wangu. Tunatoka kijijini. Tumekuja kuwatembelea watoto wetu na Madebe.
Mbona huyo Madebe mimi simfahamu?
Ni mtoto wa mzee mwenye nyumba hii.
Hii?
Ndio.
Mbona hii nyumba imeshauzwa tayari?
Mm?
Eh.
No.
Na mimi ndio mwenye
Acha tulia mke wangu, usiwe na hasira.
Siwezi kutulia, sisi hapa wageni. Na sasa hivi tunarudi vipi shamba?
Ukifikiri kwa haraka namna hiyo tutakosa maamuzi ya busara, tutatangatanga. Tulie, tupunguze munkari, tuone tunafanyaje.
Kwa kuwa muda umeenda, naomba tu muingie ndani humo. Kesho mtajua la kufanya.
Naomba tufanye hivyo ili tupate muda wa kutafakari.
Karibuni.
Asante.
Eh? Bila kututaarifu sisi wazee wake. Hata kwa ushauri basi. Eh?
Sasa ushangae la kuuza nyumba katika kaacha kumhudumia mama yake, ushangae la kuuza nyumba.
Mamake alikuwa anamhudumia, ila dakika za mwisho ndo mawasiliano akakatika. Kwani wewe umesahau? Eh? Ila ilo la msiba kwamba sisi tunamtafuta kwenye simu hapatikani, mawasiliano yamekuwa magumu kwake. Eh?
Unajua kwamba yeye sasa ameshakuwa shababi, hahitaji mawasiliano wala kuwa na karibu na ndugu zake.
Lakini
Ana uwezo wa kuamua kuuza nyumba yake akaondoka zake akafanya anavyotaka. Hawana maana ya kuwasiliana na wazee wala
mume wangu, mimi kuna kitu hapa ninakihisi. Tena ninakihisi kweli kweli.
gani unacho.
Mimi nina wasiwasi sije kuwa huyu mwanamke huyu ndo kamshika masikio mtoto wetu.
Kuna watu wanasema zamani kwamba kuna matumizi mabaya ya pesa, matumizi mabaya ya rasilimali, lakini Madebe ana matumizi mabaya ya akili. Akili zake hazitumii vizuri kabisa. Kwa sababu kama angekuwapo na akili za kumtosha kabisa, asingeweza kuhama hapa bila kutupa taarifa kwamba mimi nahama au nauza mji huu naenda mahali pengine bila kutupa taarifa. Waliomshauri vijana wenzake wauni wa vijiweni watakuwa wanajua yupo wapi na anaishi wapi. Na ukitaka kaulize kwa wauni wenzake, watakwambia.
Nataka kuniambia Madebe ulimwengu wa bata. Watoto mbele, wazee nyuma. Hmm?
Hizo dhana mke wangu.
Zana za nini? Kilimo. Au?
Sio zana za kilimo, fikra ama mtazamo uliokuwa nao sio sahihi. Wewe Madebe na ujibaba ule, mimi ile kishindo kile mwanamke wake kumdhibiti. Anamwambia tu huyu sio, fanya hivi fanya hivi, anaondoka naye tu. Kwani cha kumsumbua na kumshinda pale kitu gani? Acha hizo fikra ambazo si sahihi.
Mwanamke ana nguvu tena haswa anapolitaka lake. Mimi ninaona kabisa, tena naona hivi. Inakuwaje eh? Wewe tu hafla hafla nyumba imeuzwa, ya tafrani, haonekani, hapatikani. Imekuwa sasa leo tumekuwa wageni mji huu eh? Leo tunastiriwa kwenye nyumba ya mtoto wetu mwenyewe. Sasa mimi ndo ninakwambia na wasiwasi na yule mwanamke.
Kama ulivyoambiwa kuwa mimi ndo rafiki yake kipenzi Madebe, ni kweli. Na mimi ndo najua mambo mengi sana kuhusu Madebe. Ila tu niwape pole kwa huo msiba uliowakuta. Poleni sana.
Asante. Kama mlivyosikia, msiba ndio ulitokea na tukafanya mazishi. Na tulipanga baada ya 40 mamake mdogo angeweza kuja ili kuweza kuona kitu kilichomkwaza Madebe mpaka kukosa mawasiliano mpaka mama yake anafariki. Lakini kutokana na ukorofi wa mke wangu niliona bora nifuatane naye ili tuweze kushauriana na kupanga mambo ambayo yatakuwa yanahitajika. Tumefika pale nyumbani. Tumekutana na taarifa tofauti kabisa. Tunaambiwa nyumba ameuza, halipo, haifahamiki yupo wapi, hakuna namna ya kuwasiliana naye. Sasa imekuwa ni sintafahamu. Kwa hiyo katika kuzungumza na ndugu na rafiki wa pale karibu, akanambia kuna mtu mmoja hivi kukutana naye anaweza kupatia taarifa sahihi juu ya Madebe kwa sababu yeye ni rafiki yake wa karibu. Ndio hivyo nikawa nakutafuta tafuta, nikaelekezwa yupo kule bustanini, ndio nimefika hapa ili niweze kuona namna gani naweza nikapata taarifa ya mwanangu Madebe.
Kiukweli bwana, baba Madebe kabadilika. Madebe wa sasa sio Madebe yule ambaye unamfahamu wewe, utapanga naye jambo, utamtegemea kwa kila kitu. Kiufupi Madebe amekuwa chizi. Inasikitisha sana. Na kitu kikubwa kilichomfanya Madebe awe chizi, mimi nafahamu vizuri tu, ni yule mke wake wa ndoa. Baba bwana, wanawake tunaishi nao tu. Kiukweli wanawake ni watu wabaya sana. Tunawapenda basi. Lakini mke wake Madebe ndo alimfanya Madebe abadilike akili, alimchanganya kila kitu. Kiasi kwamba akamshawishi mpaka mke wangu akaingia kwenye hilo jambo na yeye akawa mtu mbaya. Mke wangu mimi alimchukua mke Madebe akaenda kwa mganga. Ndipo alikombadilisha Madebe akili. Yule mwanamke pamoja na familia yake wote kwanza ni washenzi.
Haya, vitu vipi? Za utokako huko.
Njema, lakini si njema vile.
Mbona kunitisha nti? Vipi umeonana naye Madebe?
Kipande cha dhahabu mke wangu kimegeuka kuwa kipande cha tofali. Ni sawa tuna mwizi aliyekuja kutuibia betri ya tochi yetu.
Korofindo, hebu acha kuniweka njia panda. Naomba uniambie mume wangu, umeonana na Madebe, umeonana naye?
Ni habari tata kabisa mke wangu. Madebe amekuwa chizi kabisa. Yaani watu wote mtaani wanafahamu. Ndio maana nimekwambia kwamba ni sawa na mwizi aliyeiba tochi za betri za tochi yetu.
Mbona hizi habari za kushangaza? Mtu akiuza nyumba si anakuwa na furaha jamani? Ananunua nyumba nyingine, ninavyojua mimi pesa nyingine anafanya biashara au anaweka benki kwa malengo yake mengine. Sasa leo inakuwaje mwanangu anauza nyumba alafu na mama mwanangu anakuwa chizi? Kiukweli mimi naona kama tumefedheheka tu, yani tumekuja kudhalilika tu. Madebe ndugu yangu, mwanangu, na mama yake alipokuwa anaumwa alikuwa analeta hela za huduma na tunamwangalia, lakini hafla tu tukashangaa huduma zimekata, simu tukipiga patikani. Imeendaenda mpaka mama yake Mungu kamchukua. Sasa tukasema sawa, akapata na matatizo vyote, ina maana basi hata kuja kumzika mama yake naulizana familia. Ndio tulipoamua kutoka mimi na mume wangu tuje huko. Sasa tena tunafika hapa tunakuta tena mapya, maana haya mapya jamani. Mnatoka huko mnakuja kwa maneno eh? Leo mnafika kwenye nyumba na mtoto wenu kauza nyumba. Sikudhalilishana huko jamani eh? Na mume wangu tumedhalilika.
Basi nyamaza. Nyamaza usifikie huko. Hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui lolote yani. Hii nyumba amenunua kakaangu, nimefika hapa, mimi ndio nipo hapa. Kwa hiyo nilikuwa sielewi chochote kinachoendelea juu ya haya. Yaani ndio kwanza unanivubua masikio wewe.
Mimi sio kama nimekurupuka tu, nimetoka huko kama mandazi nimekuja hapa. Hii Madebe mtoto dada yangu. Kama dada yake angemuua mama, mimi nisingezaliwa.
Na ndio maana nimekuja hapa nikijua nakuja kwa mtoto wangu. Lakini leo tena niliyokuta mimi mapya mwenzenu. Sasa wewe fikiria, tumemfuata mtu tumwambie mamake amekufa. Mama mtu mwenyewe unaambia mamake ndio hivyo. Yeye mwenyewe ndio ameshakuwa kama mwendawazimu. Kwa kifupi ni chizi unaambiwa. Mimi nangoja nini hapa? Naendelea kujidhalilisha tu, nangoja nini mimi?
Usilie kupita kiasi. Naomba utaendelea kukaa hapa ili umtafute, atafutwe huyo mwanamke. Atakapopatikana mukae naye kikao mjue nini cha kufanya.
Mtoto mpaka anafika kuwa chizi wa mwanamke mwenzio ambaye kamuoa mtoto wako na wana mtoto. Anafikia kupata uchizi kweli hujui? Kweli kabisa angekuwa kapata uchizi hasara ungejua usingejua?
Sasa nikwambie.
Eh.
Wewe ulivyomwona mwanao kawa chizi, kama mama ungekuja. Wewe ndio usimama bora, ungekuja. Wewe ni ndugu yangu. Mwanangu ana tatizo hili na hili.
Kwa hapa nimekuja na kichwa, si nimekuja kwa miguu.
Utajua mwenyewe.
Nitajua mwenyewe.
Ndio.
Ah, sasa napata picha. Sasa sikia nikwambie wewe bibi. Kama kwenu nyinyi mna asili ya uchawi, kama mnaununua, mnaukopa, hapa bibi mtachemka. Hamjui kitovu cha Madebe kimezikiwa wapi, wala familia yake wala ukoo wake hamujui. Ndio tunakwambia. Hivi nyie mkatoke na roho kwa vijumba vya urithi alivyopewa mwanangu, alivyoachiwa mwanangu, we na mwanao mishipa ikawasimame, mizizi ya shingo, mapovu ya mdomo yanawatoka, mnamtia mwanangu ukichaa kweli.
Wewe ulianzaje kujua hapa ndio alipopata uchawi au hapa ndio alipologwa? Wewe ulijuaje? Kama wewe sio mchawi ndio maana ukajua sisi wachawi. Kwa hiyo sisi wachawi wenzi.
Huo usemi tu unanukuu maneno mama kwamba ukimjua mchawi naye mchawi. Ukiona hivyo umenirogea mwanangu.
Hiyo utajua mwenyewe. Hivi nakuulizeni nyie, mmeniletea huyu kuja kufanya fujo hapa nyumbani kwangu au kitu gani?
Ndio nakwambia. Sio kufanya fujo, nimekuja kukwambia. Sasa ndio nakwambia hivi, nakwambia.
Bwana, naomba mchukue mtu wenu muondoke. Naomba mchukue mtu wenu muondoke.
Hapa mlipogusa bibi mmepaka rangi huko. Chungu. Ndio nawaambia sasa, kama wewe mwanga na mwanao na ukaba yenu huko huko. Mimi mwanangu mtamrudisha mzima. Saibogi we mwanga mkuu.
Ndani ya hii nchi kuna wasanii maarufu na wasanii marufuku. Wasanii maarufu wana tabia ya kutoa siri zao za ndani ili wapate kupamba nakala za mbele za magazeti ya udaku. Pumbavu. Huu upeo wake mdogo kabisa. Na hii yote kwa sababu vichwa vyao vimekufa na broiler. Mtu mwanaume anakuwa na upeo mdogo kama mwanamke, kwa sababu mwanamke ana upeo mdogo. Utamuona mwanamke anakunywa chai ya rangi wakati kifuani ana maziwa. Sasa wewe upeo wako mdogo, unawezaje kunywa chai ya rangi wakati kifuani una maziwa? Nani karibikiwa? Siku zote mchimba makaburi anaomba ufe ili apate riziki. Daktari anaomba umwe ili yeye apate riziki. Lakini mwizi anaomba ufanikiwe ili apate kukuibia. Huoni huyu anaomba dua jema kwa Mtanzania? Mbavu.
Yusra mwanangu, haya ndio maisha tunaishi mimi na baba yako. Leo naye hatujaachana kwa makosa la mtetaji alifanya nimkimbie. Hata hivyo nilishangaa sana nilipomwona amefika hadi kwenye kijiji nilichokimbilia, lakini sikuhofia kwa sababu najua machizi ni hulka yao kutembea tembea. Leo hii siwezi tena kuishi na Madebe katika hali ya wendawazimu Yusra. Naogopa mwanangu, naogopa mama, usije ukaiga tabia za mama yako, maana nilifikiri jana huenda leo ingekuwa afadhali, lakini leo bora ingebaki jana ile ile. Nimechoka kufanya makosa, lakini wiki ya kesho nisaifahamu mimi. Nisamehe mwanangu.
Mapenzi tukiyajadili, kila mmoja anaumia kitu. Na kila mwenye maumivu anajiona yeye ni zaidi ya wenzake. Wapo wanawake ambao wana uwezo wa kudumu katika ndoa katika shida na raha. Mmoja wapo akiwepo ni Queen. Queen ni mwanamke sahihi kabisa, mwenye uwezo wa kubaki katika ndoa kwenye shida na raha. Lakini Mungu kaenda kuonyesha miujiza yake.
Siku zote rafiki zangu, kabla ya kuoa inatakiwa ujiulize swali hili: gharama ni rahisi au rahisi ni gharama? Hakuna rafiki wa kweli kama macho, kwa sababu yeye ndo anatambua uliko. Kama mtathubutu kuyaamini masikio, muda wowote unaongopewa, muda wowote unaweza kuongopewa. Lakini hapo hapo ukumbuke kwamba macho yanaona mbali, lakini fikra zinaona mbali zaidi.